Life Fitness.
This fight will be a 10 round title fight. Obey my command and protect yourself at any time. Okay, thank you.
Okay, seconds out of the ring. We are going to round one.
Okay, ndugu mpenzi mtazamaji wa channel ya Crown TV, hii ni fight yetu ya mwisho akicheza Saidi Chino dhidi ya mpinzani wake
Anaitwa Lusanda Komanisi.
Lusanda Komanisi kutoka South Africa. Hii ni raundi ya kwanza ndugu mpenzi mtazamaji. Saidi Chino ni huyo aliovalia bukta yake ya kama blue bahari, si blue bahari, na ufito wa rangi ya zambarau kiunoni, na huyo aliovalia bukta ya kijeshi yenye ufito mweusi ni Komanisi kutoka South Africa. Of course hii ni raundi ya kwanza, kila bondia anampima uwezo bondia mwenzie. Tuone leo Bulldog ametuletea kitu gani. Juma Choki, unaionaje fight ya leo?
Fight nimeona fight nzuri, pia maboksa wote wana experience katika maisha ya ngumi kama Lusanda Komanisi, Saidi Chino naye professional box kutoka Tanzania. Kwa hiyo Saidi Chino naye mwenyewe ana uzoefu mkubwa wa kucheza na maboksa wa kigeni. Kashacheza South Africa, kashacheza mataifa kibao, kwao ana uzoefu nao. Tutegemee mchezo mzuri katika maboksa wote wawili. Naona hata raundi ya kwanza imeanza vizuri kwa pressure ya hali ya juu kwa maboksa wote wanatumia akili nzuri. Kama Komanisi anapiga jabu, anatembea, Saidi Chino naye anamwangalia vizuri. Kwa hiyo ngumi ni nzuri, ngumi ni nzuri sana na nategemea Tanzania fight hii ya mwisho na itakuwa na utamu wake zaidi.
Naam, huyo ni Juma Choki akitoa ufafanuzi katika pambano letu la usiku huu la mwisho, I mean la mwisho, pambano letu la mwisho katika usiku huu wa leo wa knockout ya mama. Ngoja tuone leo Chino na yeye atatuletea knockout ya mama au atapata milioni 1.5 ya mshindi wa kwanza kawaida kwa pointi. Of course hii ni raundi ya kwanza tunaenda nayo, kila bondia anampima uwezo ama anapima maarifa ya bondia mwenzake. Tuone raundi ya pili itakuja kwa namna gani. Ila naona Saidi Chino leo ameongeza umakini zaidi, ametulia na panchi zake yana combination nzuri tofauti na game yake ilopita.
Safi, very good, very good shape.
Nafikiri hizi game za kimataifa zikiwa zinachezwa mara kwa mara huwa zinaongeza experience fulani kwa bondia.
Yeah, ni kweli.
Nafikiri Saidi amezidi kuimprove kutoka katika hatua moja kwenda nyingine.
Yeah, pia nimependa pia utulivu wake Saidi Chino, anaanza vizuri, anaanza kufungua vizuri na jab, anapiga jabu vizuri, anapiga jabu chini na pia kaunta zake ni nzuri, anapiga sana kaunta nzuri, anaanza kupiga body punch, kwamba anaonyesha mchezo mzuri kwa raundi ya kwanza.
Naam.
Tunaona kila raundi zitavyoenda tutaona mchezo mzuri zaidi kutoka kwake. Kwa hiyo nimesifu kwenye kona yake ametulia, pia namsifu mwenyewe Saidi Chino ametulia sana katika mechi hii ya leo.
Naam, kwa upande wa Lusanda Komanisi katika rekodi zake ni bondia ambaye amecheza mapambano 35 akiwa na umri wa miaka 34.
Mashallah.
Miaka yake ni 34, mapambano aliyocheza ni 35.
Naam.
Kwa hiyo wastani wa kila mwaka kucheza pambano moja, na ameshinda mapambano 27 na 22 ameshinda kwa KO.
Amemzidi mwaka, amezidi moja. Amelipa miaka yake.
Mapambano 8 amepoteza, mapambano 5 amepigwa kwa KO, lakini hana sare hata moja. Mwezi wa 7 2014 dhidi ya Makbut Sinyabi, akaja akashinda dhidi ya Roli Gaska tarehe 15 2012 2014 kumradhi, mwezi wa 12. Lakini pia akampiga tena Roli Gaska tarehe 16 mwezi wa 10 2015. Ana mapambano mengi sana ambayo amecheza, na kama nilivyokuambia 35, 8 amepoteza, mengine ameshinda na sare hana hata moja.
Naam.
Leo anacheza na Saidi Chino the Bulldog, mbwa mkali minyororo mibovu.
Naam, ndugu mpenzi mtazamaji wa Crown TV, hivi sasa ni bout ya Chino na Komanisi from South Africa.
Chino ni huyo mwenye bukta ya bluu bahari na ufito wa rangi ya dhahabu kiunoni, lakini pia mpinzani wake ana bukta ya kijeshi yenye ufito mweusi pembeni. Mimi naona kabisa leo Chino ana mabadiliko makubwa sana katika uchezaji wake. Hii ni raundi ya pili, nimeona Chino katulia, Chino anapiga combination leo, Chino anapiga anahesabu. Anahesabu, ana mahesabu mengi Chino. Nafikiri kocha wake ameenda kufanyia kazi katika lile pambano liloisha, na lile pambano liloisha alikutana na mtu anatumia sana akili. Kwa hiyo alicheza, yaani kila mtu alitoa alichonacho. Hivi leo tunategemea kumuona Chino ameimprove zaidi ya pale. Bulldog.
Yeah, Chino ameimprove kiupande fulani kweli, ana mabadiliko makubwa sana kwenye fight yake hii, naamini kwa kocha wako naye, kocha Triple amembadilisha zaidi vizuri. Maana Chino ana utulivu hali ya juu, anapiga kwa hesabu, anapiga kama unavyoona hivi, anapiga combination, anakaba angle, anamkaba mpinzani wake.
Naam, ukiangalia vizuri ni fight ambayo inawakutanisha watu ambao wanatumia akili. Unaweza ukasema age ama umri wa Lusanda ni mkubwa, lakini ni bondia ambaye anatumia sana akili. Saidi Chino amekuwa na mfululizo wa kukutana na mabondia wagumu. Huyu ni bondia ambaye anajua kucheza, anajua kupanga ngumi, anajua kukwepa, anajua hii ngumi gani niitumie katika muda gani. Lakini pia pambano lililopita, nikumbushe pia alishawahi kucheza na somebody Ndodana Ncube kabla ya Simphiwe Viteka, alicheza na Ndodana Ncube kutoka Zimbabwe na lilikuwa ni pambano la aina yake na alipata ushindi, lakini pia alimuonesha upinzani. Kwa hiyo ni pambano ambalo linaonesha taswira nzima ya mabondia wote wawili namna ambavyo wamejiandaa. Alimpiga Simphiwe Viteka pambano la mwisho ilikuwa tarehe 10 mwezi wa 8 2024 hapa hapa katika ukumbi wa City Center Magomeni, Dar es Salaam.
Naona makamu wa rais wa mkanda huu wa IBA wa dunia
End of round number 2.
amekaa kwa makini, anafuatilia kwa makini kabisa pambano hili ili pasiwepo na upendeleo aina yoyote ile.
This bout is scheduled for 10 rounds. Whereas the IBA men's ring, this is round number 3.
Raundi ya pili nimeona utulivu wa Chino. Saidi Chino nimeona ana utulivu wa hali ya juu na ameimprove, na unavyomuona kama jinsi unavyomuona body fitness yake jinsi ilivyokuwa, anaonekana katrain sana chini ya usimamizi wa timu kocha Triple, na mimi naona kabadilika na utulivu wa hali ya juu, anacheza vizuri, anacheza kwa adabu, anacheza kwa heshima, anacheza kama professional box. Kwa hiyo mimi naamini leo tutaona ngumi nzuri katika kwa upande wake Saidi Chino mpaka sasa hivi hii raundi ya tatu.
Naam, na nilikwambia Leila, nilikwambia Juma, Lusanda usiangalie umri wake, lakini angalia kocha wake. Kocha wake Sweet Chocolate, huyu ndio kocha wa Asemawe Velem. Huyu ndio kocha ambaye walikuja mara mbili hawajawahi kupigwa. Huyu kocha hajawahi kupigwa Tanzania. Mara ya kwanza alimpiga Toa Kiduku, mara ya pili akasare na Kidunda. Hii mara ya tatu huyu kocha anakuja, ambaye wote hawa wanatokea East London, lakini kwa sasa wako Johannesburg katika eneo la Sandton ambapo ndipo ilipo jimu yao wanafanyia mazoezi.
Lakini leo kwa mara ya kwanza amepigwa na Kalolo, amepigwa kwa Kalolo na mchezaji wake kwa mara ya kwanza.
Kama ulinielewa vizuri, alikuwa chini ya kona anatoa tu maelekezo na support, japo kocha wake yule Tato alikuwepo, ambaye alikuja na Lando, walikuwa wanasapotiana,
Naam. Yeah. Kwao ni makocha wawili tofauti. Okay, kwa hiyo huyu mchezaji anayecheza sasa hivi Komanise ni wa kwake.
ndio bondia wa kwake.
Okay. Sasa ngoja tuone Bulldog leo atatuletea kitu gani. Je, ataivunja rekodi ya huyu kocha kwamba apige mchezaji wake angalau na yeye aondoke na losi Tanzania. Sio kila siku anakuja anaondoka na faida. Tuone Bulldog leo kama atatupa hiyo faida wa Tanzania. Juma Choki, mtazamo wako upoje katika hili?
Mtazamo wangu namuona mpaka sasa hivi game ipo on. Kama unavyoona Saidi Chino katupa right hand pale nzuri, imempata Komanise.
Wow.
Komanise anashangaa imekuwaje hapa, kitu gani kilichonikuta hapa? Sema nimependa Komanise defense yake na anapiga jab snap inamfanya Saidi Chino atashindwa kuingia ndani, lakini Saidi Chino namuona anamsoma vizuri na anazidi kupiga ngumi nzuri. Safi, Saidi Chino kapiga right hand nyingine. Nice right hand. Saidi Chino ameweza kumsoma vizuri Komanise. Anamuataki, anasubiria Komanise atoe jab, ana Saidi Chino ana slide, anapiga right. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana anachofanya Saidi Chino kwa raundi hii. Akifanya hivi anaweza very good, very good Chino. Kapiga tena jab.
Bwana, hii ni fight ya kiume.
Yeah.
Fight ya kiume na ukiangalia vizuri huyu Komanisi ni mtu.
Ni mtu na nusu wanasema.
Hii ni fight yote ya machampion. Yote ya machampion kwa sababu Saidi Chino ana uzoefu sana kucheza na wageni.
Yeah.
Ameshacheza sana na South Africa. Kwa hiyo anawajua vizuri wa South Africa. Kwa hiyo leo tutaona kitu kizuri pia chini ya usimamizi wa promotion yake ya Mafia Box Promotion, chini ya usimamizi na team kocha Triple.
Kocha Tipo.
Mimi naamini Saidi Chino leo anatuletea, ametufanyia surprise mashabiki zake na Tanzania kwa ujumla.
Seconds out of the ring. Seconds out of the ring. This is round number 4.
Ndugu mpenzi mtazamaji wa Crown TV, hii ni raundi ya 4 katika bauti yetu hii ya mwisho ya usiku wa leo wa knockout ya mama. Ngoja tuone wapinzani, wachezaji wote wamekuja na kitu gani, nani kashauriwa nini na huyu kashauriwa kipi. Juma Choki
Naona Saidi Chino anamfuata sasa, anamkaba, anamkatia ringi na anacheza mchezo mzuri kwamba ameona wapi mapungufu yake ya mpinzani wake.
anamkatia ringa. Oh, ameteleza.
Ameteleza kama hivyo.
Naam, Ruta anamwambia njoo, njoo Lusanda, tufute, rudi kwenye neutral tucheze hapa.
Ameteleza. Naanza.
Na inatokea bondia kuteleza inatokea kwa sababu siku zote ngumi nao ukikosea kuna vitu pia ambavyo hujavitegemea vinatokea, lakini power alikuwa nayo Lusanda, uwezo wa kukwepa, uwezo wa kucheza, uwezo wa kutembea, unampa changamoto Saidi Chino. Lusanda ameachia right na left kama mbili zimefikirisha sana.
Pia Saidi Chino anashambulia, ameweka kwenye kamba pale kwenye kona.
Saidi Chino anamweka kwenye kona, anashambulia.
Saidi Chino anatupa panchi nyingi nyingi pale. Saidi Chino anamaliza. Oh, Saidi Chino.
Wow.
Saidi Chino anazidi kutupa pressure ya hali ya juu chini ya Komanisa. Komanisa bado yupo kwenye kamba pale pale. Ajui wapi anaenda. Oh, very good Chino. Chino anazidi kuataki. Saidi Chino amebadilika katika mechi hii au unaonaje Laila?
Naam, Saidi amebadilika katika sekunde kadhaa katika dakika iliyopita, na hii imesababisha mpaka Lusanda amewekwa katika target ya Chino, na ndio Chino anatupa right, Lusanda anaachia jebu, sasa anapiga body punch.
Saidi Chino anazidi kupiga body punch nzuri.
Lusanda ameona mambo asiyo mengi, ameamua bora kupumzika kidogo katika njia ya kumshika Chino. Anamwambia njoo tucheze, anapiga body punch, anapiga kichwa, anapiga body punch, anapiga kichwa, anataka kuipangua ngome ya Lusanda. Chino anaipangua ngome ya Lusanda.
Saidi Chino anaendelea kumkatia ringi na kama unavyosikia mashabiki washaanza kuinuka hapa.
Ndio Lusanda ameamua kuchezesha kumchezea mchezo ambao kama anajificha, lakini anatikisa bodi, anapiga bodi, anataka kuangalia namna ambavyo akipata target nzuri aweze kumaliza mchezo mapema. Lakini wote ni mabondia ambao wanaonekana wana akili, wana utimamu, lakini pia vile vile wamefanya mazoezi vya kutosha, wametrain vya kutosha, miili yao inaonesha namna ambavyo wametrain. Juma.
Ya, wana utayari, yani miili yao kabisa inaonyesha ina utayari hapa ya fight. Kwa kwamba tutarajie kuona fight nzuri hapa siku ya leo. Na hii ndio fight ya mwisho. Safi, Saidi Chino anazidi kupiga combination nzuri pale.
End of round number 4.
Oh, mwamuzi, kengele imefika raundi ya 4.
Remember that this bout is scheduled for 10 rounds. Kumbuka kwamba pambano linaendelea ni pambano la round 10 wakiwa wanapambana kati ya Lusanda Komanisi aka Schoolboy all the way from South Africa akiwa anapambana na Saidi Chino akiwa katika blue corner aka Bulldog. Round number 5.
Naam, raundi ya tano, Lusanda Komanisi dhidi ya Saidi Chino, raundi ya tano ya jasho na damu. Ndio, yes. Lusanda anaachia jab, anataka kuhakikisha kwamba anataka kupangua gadi ya Saidi Chino. Mpaka sasa bado anacheza na mkono mmoja. Jab sana, jab Chino naye anaachia jab, anaachia jab na anaachia jab. Angalia ngumi ya kwanza anaanza nayo ya Lusanda, utagundua kuna kitu anakitafuta Juma. Amekuwa akianza sana na jab, kuna kitu anakitafuta. Labda pengine jab ndio silaha yake, lakini pia hata Chino naye amekuwa akianza na jab. Anapiga jab, anapiga jab, kila mmoja anamwangalia mwenzake kwamba ili aweze kumaliza biashara mapema, kwa sababu Chino si bondia mnyonge, lakini pia hata Lusanda naye nilikwambia Leila, jimu anayotoka sio jimu ya wanyonge,
Ndio.
ni jimu ya aina yake. Kocha wake pia ni kocha aina yake, ana utulivu, ana utimamu wa aina ya juu. Lakini kwenye kona ya Chino namuona Chino mwenyewe kocha wake ambaye amekuwa akimfundisha kwa muda mrefu, naye pia yupo katika kona katika kuhakikisha kwamba mambo yanaenda vizuri. Lusanda anamkaribisha sana Chino anasogea, anataka kutoka, lakini Chino ameshamkatia lingi. Nikukumbushe, unatupata live kupitia Crown TV katika kisimbuzi cha Azam TV channel namba 415. Crown TV pia inapatikana kupitia Azam Max na unatupata live kabisa kupitia Mafia Online TV. Kwa hiyo popote pale ulipo duniani unatupata na unakutana na matangazo haya ya moja kwa moja kabisa ya kitu onesha namna ambavyo mabondia wote wamejiandaa, na hii ni knockout ya mama season ya kwanza, na hapa ni Magomeni City Center Hall, Dar es Salaam. Kuna vitasa vya aina yake, kuna masumbu ya aina yake, kuna ngumi za aina yake zinapigwa hapa. Mabondia wamejipanga, mabondia wamejiandaa katika kuhakikisha kwamba leo wanatuonesha burudani ya kutosha.
Saidi Chino.
Ndio kuna jab moja imemkosa Lusanda Komanisi kutoka kwa Chino, na ukitazama Juma naona kama mabondia wote sababu wanacheza stance moja, wote wanacheza orthodox, lakini pia wote hata mashambulizi wanaanza na jab.
Ya, wanaanza na jab, mashambulizi yao yanafanana, wote wanakuwa wanaanza na jab, lakini naona game bado ipo tough na game on gone, game bado ile Saidi Chino anapiga mawe, Saidi Chino anashambulia pale, anapiga combination, anaanza na body punch, amemweka Komanisa kwenye kamba. Komanisa hapajui wapi kutoka. Oh, kengele imegonga mwamuzi.
Raundi ya 5 imetamatika na mabondia wanaenda kupata maoni mawili matatu kutoka kwa makocha wao.
This is round number 6, round ya sita.
Raundi ya sita Somba wewe. Unasemaje kiupande wako?
Raundi ya sita, raundi ya moto. Unajua namna ambavyo wanacheza, kadri raundi zinavyoongezeka ndivyo ambavyo tempa ya mchezo inavyoongezeka. Nimependa unajua maandalizi ya mabondia wote ndio yanatuonesha kitu kizuri leo.
Ya, ni kweli, ni kweli.
Laiti kama kuna mmoja angekuwa amejiandaa kwa kubabaisha, basi hata pambano lingekuwa yenyewe la kubabaisha. Yes, jab moja imetua katika uso wa Lusanda Komanisi, lakini kama anakataa, anaonesha kama kijatokea kitu, anaiforce kama anaitafuta KO.
Ya.
Nimeona amepiga uppercut moja kwa Chino, japokuwa haikuwa na madhara sana. Yes, Chino akamweka kwenye target.
Saidi Chino anamkatia ringi sasa. Saidi Chino amekanyaga chini na anamkatia ringi kwamba mashambulizi yake Saidi Chino yote atakuwa makali. Akipiga jabu inauma, akipiga right lazima itoe damu. Kwa hiyo huyu Komanisa inabidi awe makini sana kwa jinsi nilivyomuona Saidi Chino, jinsi anavomtimingi vizuri. Pia nimependa Saidi Chino mchezaji wake anaanza na jab, pia ana bobbing, pia anakata ring, anamnyatia, anatembea vizuri, pia ana pull back, ana pull back. Safi Saidi Chino. Kapiga left hook nzuri Saidi Chino pale. Ya, huyu Komanisa ni mzoefu kama kweli asingeweza kujiandaa vizuri, kweli tungeona kuna hali fulani, kuna uchovu fulani ungeona muingia mpaka hii raundi ya sita, lakini maboksa wote wawili wanaonyesha bado wana energy ya kutosha na wanahitaji mchezo kuendelea. Bado hajaonyesha mtu yoyote kama amezidiwa kiupande wake au amekosa maarifa yote kwa mpinzani wake. Kwa
Leila, kwa namna ambavyo unatazama Wote wanaanza na jabu,
Naam.
Yeah.
wote wanasimama wana box, lakini kuna muda Lusanda Komanisi anatembea, anamkwepa, anatafuta engo, anatafuta sehemu pengine aanzishe mashambulizi vizuri, lakini Saidi amekuwa akimkatia ringi, akimfuata popote anapokwenda.
Yeah. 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 Yeah.
Kuna kitu kwenye kona ya Saidi Chino wamemuongezea kuelekea katika raundi hii, ama ni kutokana na mchezo ulivyo?
Kwa mchezo jinsi ulivyo, naona Saidi Chino bado anacheza tu mchezo wake ule ule toka kwa raundi ya kwanza mpaka sasa hivi alipofika raundi ya sita. Lakini huyu Komanisi unaona raundi hapa ya sita amekuwa mtu wa movement, yani kwamba anapiga, anatembea, anasubiria Saidi Chino aanze, yeye ndo anataki mashambulizi yake kama unavyoona hivyo. Akipiga jabu, anapiga jabu snap, anatembea kama hivyo, anatembea, akisimama kidogo akiona hapa siwezi kufanya kitu chochote, anatembea. Sema anakaa sana kwenye kamba. Kwa hiyo Saidi Chino inabidi awe makini, lakini nimependa pia Saidi Chino self defense yake ni nzuri anapoingia kufanya mashambulizi yake kwa mpinzani wake kama hivyo unavyoona. Safi. Saidi Chino anapiga combination nzuri pale.
Leila, umeona combination za Lusanda Komanisi kwa Saidi Chino?
Yeah. Yeah.
Ya, nimeziona combination zake, nimeziona combination ni nzuri, lakini target
Saidi Chino right hand nzuri kutoka kwa Saidi Chino.
Ndio.
aliyoipiga sasa hivi Saidi Chino ni nzuri sana.
Yes, Saidi Chino anapiga body punch. Lusanda anatembea. Lusanda anatembea na amerudi pale pale. Lusanda anatembea. Chino anatafuta target. Raundi imemalizika, raundi ya sita imemalizika.
Mwisho kiboya hicho kishavaliwa, shughuli inaendelea.
Raundi ya saba Saidi Chino amebadilisha na bukta, pengine ilikuwa inamnyima uhuru na Leila. Naona Chino kuna mchezo kama amebadilisha. Anacheza sana ndani sasa hivi. Anacheza sana ndani, anainama, anamsogelea, anaanza na jab. Kila akipeleka jab Lusanda anastuka, anasogea. Tazama namna ambavyo atakavyoanza na jab.
Of course hii raundi naona anacheza tofauti na raundi zilizopita. Inabidi acheze ule mfumo aliocheza kuanzia raundi ya kwanza mpaka ya sita, asije akarudi kwenye mfumo ule wa zamani. Lakini pia kuhusiana na bukta, bukta ile ya mwanzo imepata hitilafu, imechanika. Kwa hiyo wameamua kumbadilishia hii bukta, inamfanya awe comfortable kwa sababu mchezo wa Chino huwa anatanua miguu yake huwa anatanua sana. Kwa hiyo akipata bukta ambayo haimpi uhuru anakuwa anakosa namna ya kucheza, yani inamnyima raha. Sasa hapa ngoja tuone Bulldog atatupa ladha ya namna gani baada ya kuwa huru.
Naam, wakati fight inaendelea namuona Tato Bonokane naye yuko kwa mbali anamrekodi ndugu yake kwa simu kwamba fight kisha muonyeshe bwana ulichokifanya ni hiki.
Na
Upande wa pili wa ulingo namuona Tato, huyu naye pia ni bondia wa Afrika Kusini, amecheza na Kalolo Amiri na Komanisi na Saidi Chino.
Yeah. Naona Komanisi sasa hivi anapiga jab na anatembea. Sasa hivi ameona kubishana kase mmoja tamletea madhara, ameona bora apige jab, apige right, atembee, awe na movement kama unavyoona hivyo.
Akikaa sehemu moja na kubishana na Chino itamletea madhara.
Yeah.
Na hicho anachokisema naona katika kona yake kocha yake anafly, kocha yake anamwambia sogea. Umeona? Kocha yake anamwambia nenda nenda nenda.
Yeah.
Wa South Africa wakikwambia ngena, yani kama nenda. Umeelewa Juma eh? Kwa namsikia kocha yake pale anamwambia ngena, sogea, tembea, nenda.
Yeah.
Umeelewa vizuri? Kwa hiyo pengine wameona ni shida kusimama sehemu moja na Saidi Chino kubishana naye, kwa sababu kadi Chino anavyocheza ni kama ndio kama anaamka, kwa sababu energy inazidi kuongezeka, na ukiangalia mpishano wa umri wa Komanisi na Chino, yes, Wow.
Yeah. Yeah, kama ndo anazidi kuamka, yeah. Very good, Saidi Chino kapiga right nzuri pale.
Light imefika. Yeah, alikuwa ameanza na jab.
Yeah.
Ameanza na jab akaunga na light. Hizi combination akizitumia vizuri, akiziunga vizuri, zinaweza zikamsaidia kitu.
Yeah, ni kweli, safi.
Lakini nimeiona combination kama hii niliona kwenye raundi ya 5. Aliunga vizuri na ndio mara nyingine namuona tena. Kwa hiyo kama anazitumia combination vizuri zinaweza zikamsaidia. Yes.
Komanisi ameshaanza kuzisikia, ashaanza kuzisikia ngumi za Saidi Chino, ndio maana unaona sasa hivi anapiga anakimbia, anapiga anakimbia, kwamba zishaanza kumfeel kwenye mwili wake ngumi zile za Saidi Chino anazopiga combination, anapiga jab jab body punch.
End of round number 7. Remember, seconds out of the ring. We're going to round number 8.
Yes, ni raundi ya 8. Raundi ya 8.
Ya raundi ya 8 imeanza na pressure kama unavyoona. Komanisi kaanza na pressure hali ya juu.
Anapiga sana kwenye gadi, anataka kuichosha mikono ya Saidi Chino kwa sababu imekuwa ikimsumbua sana katika inapotokea anaunganisha combination zake.
Ya.
Yes, kuna left imenasa kutoka kwa Komanisi kwenda kwa Saidi Chino. Ndio, yes.
Safi, Saidi Chino kapiga right hand nzuri.
Yes. Komanisi anasema hapana, zote zimetua juu, sijaona hiyo.
Naam.
Unatupata live kupitia Crown TV channel namba 415 katika kisimbuzi cha Azam, lakini pia kupitia Azam Max Crown TV pia unatupata na kupitia Mafia Online TV tunapatikana live, na fight hii ni Saidi Chino. Yes, right imekaa Saidi Chino dhidi ya Lusanda Komanisi. Ni pambano la mkanda wa IBA Intercontinental raundi 10 na referee ni Anthony Ruta.
Lakini pia naona kuna kitu hapa tangu raundi ya kwanza mpaka hii raundi ya 8 imefika, naona huyu mpinzani wa Saidi Chino ana jabu nzuri sana. Wana jabu nzuri sana, lakini Chino kona yake ingeweza kuona namna ya nice, nice combination.
Very good too.
Chino ingeweza kona yake ingeweza kuona namna ya kuicounter, yani anapopiga hiyo jabu anakuwa anaikamata afu anapiga counter. Huyu bwana angekuwa kwenye hali ngumu sana, kwa sababu silaha yake kubwa ni hiyo jabu. Yaani silaha yake kubwa ni hiyo jabu, ndio inaomzubaisha Saidi Chino, anakuwa haingii kushambulia. Kwa kama akiweza kuikamata hiyo jabu akiwa anapiga, akiweza kuikamata akaizuia, na yeye akaingia na combination zake, huyu bwana atapoteza uelekeo. Hata yani ndo silaha yake, yani ndo kusurvive kwake kumejificha kwenye hiyo jabu hiyo.
Ndio ni Lusanda Komanisi dhidi ya Saidi Chino the Bulldog, lakini namuona Lusanda sasa hivi anacheza, anacheza, anatembea, anapigana, anasimama kidogo, akishamaliza mambo yake anasogea, akishamaliza mambo yake anasogea. Na tazama namna ambavyo Lusanda anacheza. Je,
Without forgetting that all you need is available within. Without forgetting that all you need is available within this area. All you have to do is order and it will be brought to you. Napenda kutambua uwepo sio mwingine bali ni Bakari kutoka Creative B, Ali Puff kutoka Puff Promotions, tunaye Daudi Mambia, Robert Mchunguzi, bila kusahau Chiki Mchoma, Mfaume Mfaume, lakini vile vile tuko naye Ray akiwa amesindikizana na mwenzi wake sio mwingine bali ni Chuchu Hands. Wasaidizi nje ya ulingo, seconds out of the ring, we're going to round number 9.
ni raundi ya 9. Yes, Lusanda ameanza na jab. Ngumi ya pili jab, ngumi ya tatu jab tena.
Raundi ya 9 na raundi ya moto. Ya.
Ana ngumi tatu kafikisha kwa Chino, moja imepita, mbili zimepita juu, zote anatumia jab. Kuna kitu gani anakitafuta Lusanda sasa hivi?
Hey, safi, Saidi Chino kapiga 1-2 nzuri zile.
Yes.
Saidi Chino mechi hii amejiandaa sana kwa sababu kila raundi zinavyoenda zinazidi kuwa mpya.
Azidi kufunguka, anazidi kuamka.
Kwa anaonekana kabisa kweli ametrain vizuri, pia chini ya usimamizi team kocha Triple na wasaidizi wake wengine wa pembeni, kwa wamemwandaa vizuri Saidi Chino. Kama unavyoona body fitness yake jinsi ilivyokuwa, anaonyesha kabisa ni mtu aliojiandaa kwa muda mrefu.
Ndio. Na hii yote ni sababu ya kujiandaa vizuri. Hii yote ni sababu ya kujiandaa vizuri, na mwisho wa siku ndio maana tunaona fight nzuri. Ni fight ina hadhi kabisa ya kuwa fight ya mkanda.
Ya, inaanza kuwa na mkanda, pia inaanza kuwa main fight kama tulivyoiona sasa hivi hapa nafasi ilivyokaa mechi, kwa sababu mechi nzuri kama unavyoona kila mwangaliaji aliyokuwa hapa kidogo ametulia na wako majumbani wanapata burudani kupitia Crown. Kama unavyoona Saidi Chino kapiga right hand vizuri.
Saidi Chino kapiga combination nzuri. Kapiga combination nzuri, lakini Lusanda ameona mambo yasiwe mengi, bora yeshe ni mshike. Ndio.
Saidi Chino anafunguka.
Kuna shida ya gadi unaiona kwa Chino. Kuna baadhi ya ngumi zinafika.
Ya, mistake ipo one time, lakini naona defense yake guard ipo vizuri. Anakaba vizuri pia, anajilinda. Kwa kikubwa kujilinda kwa hizi raundi zilizobakia, kwa sababu kwa mchezo unaonyesha Saidi Chino kwamba watu wametumia nguvu mpaka raundi ya mwisho.
Ni mchezo ambao wote wametumia nguvu, unajua. Tangu raundi ya kwanza wametumia nguvu, wamepigana.
Kwa hiyo inabidi kwa maraundi hizi hapa zilizobaki, raundi za mwisho, inabidi kidogo unakuwa unatumia akili.
Kulingana pia na ubora wa mpinzani, rekodi za mpinzani, lakini pia kulingana na uzoefu wa mpinzani wake.
Yeah.
Ni muhimu sana Chino kwa ajili ya kuweza kuonesha kile ambacho amejiandaa. Yes. Yes. Chino kamkatia lingi.
Safi.
Safi. Chino kamkatia lingi Lusanda, anatembea naye. Anatembea naye. Gadi juu, gadi kibanda. Yes. Lusanda kapeleka.
Lusanda kashaanza kufeel zile panchi za Saidi Chino kwamba anaonekana kabisa anapata maumivu.
Yeah. Yeah.
Kwa hiyo ndio maana anaona anatembea
Anatembea, lakini pia kuna muda akipata nafasi anapiga hapa kati kama hivyo, anamshika kwa ajili ya aweze kupumua, ampoze, kwa sababu anaona Chino, yes, yuko na moto.
kama hivyo anashika imadi, anampoza Saidi Chino ya. Anaona pressure na Saidi Chino kila raundi zinavyoenda anazidi pressure, anazidi kuwa juu, anazidi kuwa na moto.
Ndio fight inaanza kama inaisha, inaisha kama inaanza. Ni kutoka kule East London
Oh, raundi ya
Wasaidizi nje ya ulingo, tunaenda raundi ya 10 na ya mwisho.
chini ya kocha Sweet Chocolate.
We're going to the 10th round, which is the final round.
Raundi ya 10 na raundi ya mwisho, raundi ya maamuzi.
na mwisho, raundi ya kulala salama.
Ndio.
Na mechi kama hizi za kutumia nguvu sana kwenye raundi kama hii inabidi uwe makini, inabidi uwe na utulivu wa hali ya juu, kwa sababu maboksa wote wanaonekana ni watu wa kupigana na watu wa kutumia akili pia na watu wenye mahesabu mengi, na kikubwa ni maboksa wote ni wazoefu kwenye ngumi. Kwa hiyo mimi naamini katika hii raundi ya mwisho tutaona kitu cha tofauti kidogo.
Lakini pia mabondia wa Afrika Kusini ni wajanja. Ni wajanja, unaweza ukacheza raundi zote, lakini raundi ya mwisho mambo yanaweza yakabadilika. Rejea fight ya Tony Rashid na Bongani, kama unakumbuka, alikuwa amescore vizuri, lakini mambo akaja akabadilika.
Yeah.
Kwa hiyo anatakiwa kuwa makini, ametakiwa Chino kuwa makini.
Yes. Yeah.
Amekutana na light, amekutana na light amekata kifua.
Na ambakati ya kifua. Yeah.
Yes, amekutana nayo kidogo imemtikisa.
Yeah.
Na hata ukitazama namna ambavyo Lusanda sasa hivi anacheza kwa target.
Anacheza kwa target na pia amesimama, ameamua naye kustiki sasa kwamba liwayo na liwe, kwamba nikikuotea nikupige chuma ulale, nimalize shughuli hapo hapo. Ndo Lusanda ndo amekuja kwa staili hiyo kwa raundi ya mwisho. Kwa hiyo Saidi Chino anabidi awe makini, kama anaweza kuscore aweze kulinda pale pale alipookota na asiweze kupoteza kwa raundi iloisha.
Kuna kitu Asco.
So kama huu ni mchezo wa makosa, kwamba ndio maana unaambiwa inabidi iishe mpaka iishe.
Yeah. Ni muda wa kulinda kile ambacho kina umekipata.
Yeah.
Kocha wa Lusanda anamlalamikia mwamuzi, sijajua anamwambia nini, lakini ni kawaida kwenye kona. Kama unavyoona kwenye benchi la ufundi kwenye mpira, walimu kuendelea kuanikiza kile kinachoendelea. Kuna light moja amekutana nayo Chino.
Yeah, huyu Lusanda sio boxer kumbeza bro. Somba, huyu boxer ni mzuri sana huyu Lusanda, ni mtu mzima lakini ni mzuri, ana vitu, ana skills, ana vitu yani unaweza ukajifunza kwamba hii testa aliyotoa Saidi Chino ni sahihi kwa upande wake.
Ana skills na
Yeah. Hii test ni sahihi kwa upande wake kwamba hata kama mkanda anachukua Chino kweli unamwona kabisa kapambana, anatoka jasho jasho na damu, yani kwamba kweli kapambana kweli, hata kama matokeo anapata kwa mtu yoyote, anaonekana kabisa huyo amepigana na ametuonyesha mchezo mzuri kwa wapenzi wa ngumi.
Kuna mtego anaofanya Komanisi. Leila, unauona anamtisha na light kama anapiga, akipiga anaunganisha.
Yeah. Mtego ninaouona huyu Komanisi anaivizia hiyo hapa kati yake ya jabu na anavizia hiyo light yake, ameibeba, amefanya kama kuibeba, lakini anamzuga na jabu ili Chino akijaa kwenye target zake aweze kupiga hiyo light yake aloibeba. Lakini leo naona Chino kafanya mazoezi ya kutosha, kwa sababu kasi aloanza nayo ndio hiyo anamaliza nayo. Wow, fight imemalizika, what a fight!
End of the bout, mwisho wa pambano ambalo lilikuwa ni round.
Fight ilikuwa ni nzuri sana.
IBF Intercontinental Lightweight Champion. Make some noise for none other than Saidi the Bulldog Chino.
Usisahau kulike page yetu ile ya UKC TV.
Fanya namna hii, au sio? Asante sana.
Mazoezi afya.